Jina naitwa Joseph Mwampashi, ni mkulima mnufaika wa One Acre Fund. Wa One Acre Fund tumepewa kwa ajili ya kuhifadhia mahindi yaliyo salama. Kwa hiyo nikishapukuchua sasa kwenye mashine pale, nikishachambua nikipukuchua, kwa sababu mashine yangu nayo ni automatic hii inapukuchua na kupepeta. Kwa hiyo ninapoweka kwenye mfuko lazima ni huu mfuko una nylon tatu mbili kwa ndani humu, na hili la muda mwisho la tatu. Kwa hiyo naanza kuweka mahindi yaliyopukuchuliwa, nikishaweka hapa ndani na kunja huu. Na ukunja vizuri, na kunja vizuri, na ufunga na kamba, na ukunjia kwa ndani. Na kuja mwingine huu, na kisha mahindi hajaingia huko aje kwamba akishaingia huko inaweza kaleta wadudu. Tena kuja mwingine huu na ukunja, na nikishaweka mahindi na ukunja tena na ukunjia kwa ndani. Mwisho nakunja huu wa tatu kwa mwisho wa mwisho. Hatimaye nakuwa nimeshaandaa mazingira mazuri ambayo nimeweka labda mbao kwa kutumia, nimeweka tofali na mbao juu kwamba nisiweke kwenye ukuta au mahindi yasidondoke kwa ajili ya kwamba panya asije katamani. Nikishaweka pale basi mahindi yangu yanakuwa salama muda wote. Fund ni shirika ambalo linatusaidia wakulima kupata pembejeo kwa mfumo wa mkopo, na tunalipa pesa zetu kwa awamu, na wanatufundisha namna hata ya upandaji. Na tumeshukuru sana shirika la One Acre Fund, ni kati ya shirika linalotoa pembejeo zenye uhakika ambazo zina ubora, hasa ukianza kwenye mbolea alafu kija kwenye pembejeo, kwenye mbegu. Ni kitu ambacho wakulima wengi wamenufaika. Alafu kitu kingine, shirika la One Acre Fund linatoa na mafunzo ya upandaji. Tumepata mafunzo ya upandaji, na mimi kama kiongozi wa kikundi nafundisha wakulima wangu. Tukitoka kwenye mafunzo ya uongozi naenda kuja nafundisha wakulima kwenye group langu. Alafu hatimaye shirika la One Acre Fund linatufundisha namna ya palizi na uwekaji wa mbolea kwa awamu zote zinazohitajika, awamu zote mbili. Baada ya kumaliza awamu ya palizi, tunaanza mafunzo ya awamu ya uvunaji. Katika hali ya uvunaji, shirika la One Acre Fund linatufundisha kwamba mahindi inatakiwa kabla hujavuna kwanza uyaangalie. Unaangalia kwa mfano bua, unaangalia mhindi kwa ndani, ukishaona kwamba majani haya yana ukahawia, unajua kwamba sasa limeshakauka. Pia kujua kwamba limekauka ndani, unaangalia punje moja, ukuta naye inaleta ukahawia, au unajua kwamba hili gunzi lina ukahawia limesha kauka tayari. Kwa hiyo hapa tuna mifumo miwili ya kuvuna. Mfumo wa kwanza naweza nikavuna kama kawaida, nikaweka kwenye, nikaanika kama nilivyoanika pale kwa muda wa wiki mbili. Na napeleka kwenye mashine na pukuchua. Alafu kuna mfumo wa pili, nakata kama nilivyokata namna hii. Nasubiri nikisha kata kwenye mabiwi namna hii, yanakaa wiki mbili, yanakuwa yameshakauka vizuri, na kuja nachukua hatua ya kwenda kupukuchua, kwenda kuvuna, alafu naenda na kuanika tena baada ya wiki mbili. Hatimaye shirika la One Acre Fund linatufundisha pia namna ya hifadhi ili tupate mahindi yenye afya nzuri. Na ninapoanza kabla sijaanza kupukuchua lazima nitenganishe mahindi ya sumukuvu kama ulivyoona pale nyumbani, mahindi masafi na mahindi mabovu. Lengo ni kwa nini? Tunataka tulinde hasa soko la kimataifa, kwamba tunapopeleka mahindi sokoni yasionekane yana matatizo, yanaonekana mahindi yetu yawe na ubora. Maana kama hujachambua ukaweka na mabovu, maana soko la kimataifa huwezi kuuza. Na ndio maana shirika la One Acre Fund limechukua jukumu la kutufundisha kutenganisha, kama ulivyoona pale, nimetoa mahindi mabovu nimeweka mazuri. Hatimaye nikishafanya hivyo napeleka mahindi kwenye mashine. Kama mliona mashine iko pale ya kupuchua, ile ya kwangu ni moja ya huduma kwa wakulima. Nikishafanya vile, shirika la One Acre Fund limetufundisha kuhifadhi chakula bora bila kutumia viuatilifu. Tunatumia mifuko ya pixi, ni mdudu aweza kaingia na unapata mahindi yaliyo na ubora. Hatimaye inafika hatua napotaka kuuza na mahindi yangu nikishatenganisha nakuwa na ubora. Mimi mahindi yangu nauza kwa utaratibu. Kwanza nakupa sample, alafu nakupangia bei. Kwa sababu mahindi yanakuwa yako kwenye ubora, lazima tukubaliane bei. Kama huwezi kufika bei, tunaachana, naenda kutafuta mahindi mengine. Kwa hiyo kwa hali halisi na ushirika wa One Acre Fund limetunufaisha sana, na sisi tunaendelea na tunaendelea kunufaisha wakulima wengine, na wakulima wengine wanaendelea kujiunga. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba hata mabwana shamba waliopo vijijini, wale mabwana shamba wa serikali, wale wa miradi, wale wa NGO, wafundishe watu namna ya uchambuzi, kutenganisha mahindi ya sumukuvu na mahindi yaliyo masafi. Hatimaye ndio maana ukienda soko la kimataifa kule Tandale, wanaanza kula mahindi ya Dodoma kuliko ya Nyanda za Juu Kusini, kwa sababu sisi watu wengi hatuzingatii usafi. Na kinachopandisha soko ni usafi. Kweli kwa kweli, kwa hali halisi tangu tumeanza na shirika la One Acre Fund, mwanzoni mtu alikuwa anapata magunia 15 na mpaka 18 ameshafika hapo, amejitahidi. Baada ya kutufundisha viwango vya kupanda sentimita 30 kwa 75 kwa kutumia scoop, kwa kipimo sahihi cha mbolea na kiwango cha kuweka mbolea, sasa tunapata zaidi ya gunia. Mimi sasa hivi hapa mahindi unayoona haya ni sehemu tu ya mahindi. Mfumo huu tangu nimeanza na One Acre Fund nimepanda kutoka gunia 30, sasa mimi naelekea mwaka huu natarajia kuvuna magunia zaidi ya 120 msimu huu.
Omari Ukwengwe. Kwa One Acre Fund mimi ndo mtaalamu wa kilimo. Sasa hivi ukijaribu kuangalia kilimo Kimekuwa kimebadilika kidogo. Tunataka wakulima waachane kilimo kile cha mazoea waende kwenye kilimo ambacho kinaendana na mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na teknolojia. Kwa hiyo sasa kupitia hilo, ili tuweze kuwashawishi wakulima, basi huwa tunaziweka hizi shamba darasa ili waweze kuona. Na kwenye kundi la wakulima ambao wapo huku, ukimpa mbinu kwa kumfundisha tu bila kuona, mara nyingi sana inakuwa ni changamoto sana kuikubali ile mbinu. Kwa hiyo huwa tunatangulia kuweka hizi shamba za maonyesho ili yeye aone, ajifunze, apate muda, afike aone kwamba aha, kumbe nikifanya hivi napata matokeo haya, nisipofanya napata matokeo haya. Ni nini kipi ambacho kipo katika kwenye shughuli zetu za kilimo ili waweze kuongeza tija. Hicho ndo maana umuhimu wa kuweka shamba darasa. Na moto wetu wa shamba darasa tunasema kuona ni kuamini. Kwa sababu ukiona unaamini kwamba hiki kipo hivi, ili niweze kupata mavuno msimu ujao inatakiwa nifanye nini. Sababu wakulima mara nyingi tukiwapelekea kule pembejeo, tukiwapa mafunzo, bwana mbolea weka hivi, anasema sisi tumezoea kuweka hivi. Tukasema basi ngoja tuanzishe hizi shamba darasa ili iwe sehemu ya wao kujifunza. Kwa hiyo sasa kile kipindi ambacho tumeanza kutengeneza ile shamba darasa, watu waliokuwa wanakuja kutembelea wanavyopokea yale mafunzo na wanavyoona kwamba kuna umuhimu wa kuyafanya yale, basi sisi ni kipimo chetu sahihi. Na kwenye mavuno hapa mkienda huku mbele tutakuja kuona leo pia tuna zoezi la kuonesha namna gani ambavyo tunaweza tukapima, tukavuna yale mavuno na tukalinganisha, kwa sababu tumeweka mbinu tofauti tofauti ambapo mwisho wa siku hizo mbinu tutaenda kuwapendekezea wakulima. Tunataka tuone wakulima wanaona kabisa kumbe ukitumia mbinu hii inakuongezea matokeo kuliko ukitumia mbinu ambao wao wamezoea. Siko hapa ambazo pia mbinu nyingine hata wakulima bado hawajaanza kuzitumia. Sisi tunazifanyia utafiti, tunatamani wakulima waende kasi na haya mabadiliko. Kwa hiyo sisi kama One Acre Fund, ambapo pia lengo letu kumfanya mkulima mwisho wa siku afanye kilimo kiendane na hayo mabadiliko. Kwa hiyo tunatafuta mbinu za kila namna kwamba kuhakikisha huyu mkulima anachukua zile mbinu ambazo kwake zitakuwa ni sahihi, kuanzia kwenye kuboresha shamba lake, kuandaa shamba lake, kutunza mimea yake shambani, atavunaje, atahifadhi vipi na atafikiriaje juu ya soko, namna ya kuuza mazao yake ambayo ameshavuna. Najaribu kuambia kwamba wakulima kwamba unavolima mazao mengi ndivyo unavyopata tija. Kwenye eneo dogo unaweza ukapata pesa nyingi, ukapata chakula ambacho kina virutubisho vyote, lakini tu kama utakuwa tayari kwa ajili ya kufuata mbinu ambazo zilizopo za kilimo ambazo unashauriwa.
Naitwa Angela Shaw, ni afisa kilimo kijiji cha Ivwanga. Nasaidiana vizuri sana na wadau wa One Acre Fund na wadau wengine ambao wamekuja kwa ajili ya kusaidia kuongeza ufanisi wa kilimo kwa wakulima, kwa sababu sisi peke yetu tulikuwa hatuwezi kuwafikia wakulima wote. Unaona? Kwa hiyo imekuwa ni msaada mkubwa kwa wakulima wetu, maana mkulima anaamini zaidi akiona. Tulikuwa tunaweka mashamba darasa, lakini yanakuwa sio kwa kiwango hicho, kwa sababu unahitaji kupata pembejeo. Huwezi ukaweka shamba darasa ukamwambia mkulima ahudumie yeye mwenyewe, tena inakuwa haina maana. Unaona? Kwa hiyo wadau wametusaidia kupata mbegu, mbolea na hizi nini herbicides kwa ajili ya kuua nyasi na nini na nini. Kwa hiyo imekuwa ni vizuri zaidi na wakulima wamekuwa wana uelewa mkubwa zaidi. Wito wangu ni wakulima wakubali kubadilika, kwa sababu teknolojia zinabadilika siku hadi siku. Tulivyokuta wazee wetu wanalima ni tofauti na tunavyolima saa hizi. Unaona? Kwa hiyo ni lazima wakubali kubadilika ili waweze kuendana na mfumo pia wa soko.
Naitwa Dorcas Tinga, ni afisa mawasiliano wa kampuni ya Ekari Moja Tanzania Limited. Sisi tunajihusisha na kukopesha pembejeo kwa wakulima wadogo wadogo vijijini, na tunafanya hivyo kwa njia ya mkopo. Na ili mkulima akopesheke anatakiwa awe kwenye kikundi. Kikundi kinatakiwa kianzie watu 4 hadi 16. Kwa hiyo hao wakulima wetu ambao wanakuwa kwenye kikundi tunawahudumia, hatuishi tu kuwapa mikopo, pia tunatoa mafunzo. Mafunzo ambayo yanatolewa kuanzia mkulima stage ya upanzi hadi uvunaji. Na mafunzo haya tunatoaje? Ni kwamba wakulima wanakuwa kwenye vikundi, lakini sisi pia kama shirika tuna watu tunawaita maafisa shamba. Kwenye kila kijiji kunakuwepo na huyu mtu anaitwa afisa shamba ambaye ni mfanyakazi wa Ekari Moja Tanzania. Tunaona wakulima wanabadilika na wanatoka kwenye kilimo cha zamani kuja kilimo cha kisasa kulingana na namba ya wakulima tunaowahudumia. Tunavyoanza kabisa, shirika lilianza kazi Tanzania mwaka 2013. Mwaka 2013 tulianzia wilaya ya Kilolo, Iringa. Tulikuwa na wakulima wasiozidi 1500.
Lakini hadi sasa hivi tuna wakulima zaidi ya 60,000 kwa mikoa mitano ambayo ni mikoa ya Njombe, Songwe, Mbeya, Iringa na Arusha. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba tunaona watu wakulima wakibadilika taratibu, kwa sababu kama hivyo namba ya wakulima inakuwa kila siku, lakini pia hata wastani wa wakulima mavuno waliokuwa wanavuna kabla na sasa hivi yanabadilika. Kwa hiyo ndio maana tunaamini wakulima wengi bado wanaendelea kujiunga ili wabadilishe kilimo chao cha zamani waende kilimo kipya. Tunaamini mkulima bila kuwa na hizi pembejeo manake hatapata mavuno, lakini pia tunaweza tukampa pembejeo asijue jinsi ya kuzitumia. Kwa anaweza kaa kweli na pembejeo bora lakini asione manufaa yoyote kwenye kilimo. Kwa hiyo ambayo ni process ambayo tunaamini kwamba ni kila kitu kwa umoja wake vyote vina umuhimu. Kwa hiyo process nzima kuanzia uwezeshaji wa pembejeo, mafunzo ya upanzi, lakini pia afisa shamba huwa anatembelea shambani kuangalia shamba la mkulima lina hali gani. Kama hajapalilia ataenda nyumbani kumuhimiza, jamani palilia, muda umeenda. Kama hajakuzia, jamani kuzia, muda umeenda. Kwa kila kitu tunachoweza kusema, kila kitu ambacho tunafanya kama kampuni kina umuhimu kwa huyu mkulima ambaye sisi tunamhudumia.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Momba, Adrian Jungu, anautangazia umma wa Tanzania kuwa soko la mazao ya kilimo na mifugo Kakozi limeanza kupangisha maghala yake yaliyopo Kakozi katika kata ya Ndalambo, barabara ya Tunduma Sumbawanga. Mkurugenzi ametoa ofa ya viwanja bure kwa wawekezaji wote wa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo. Maghala ya Kakozi yana uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Pia kuzunguka eneo la mradi, shughuli mbalimbali za kiuchumi zitakuwepo kama vile idara za serikali, huduma za kifedha, maduka ya kisasa, machinjio ya kisasa, mnada wa mifugo, mamalishe, babalishe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu na 0755516319. Tembelea tovuti yetu www.mombadc.go.tz.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.